Assalamu alaikum. Naam, tunaendelea kujifunza lugha ya Kiarabu kwenye kitabu chetu kinaitwa Al-Mumtaz, na leo tupo somo la 10. Ni somo muhimu mno. Leo tutajifunza namna ya kuhesabu namba kwa lugha ya Kiarabu. Maana kuna wengine kuhesabu namba hawajui. Naona wengine hawajui kuhesabu namba. Sasa leo tutaweza kujifunza sote namna ya kuhesabu namba kwa lugha ya Kiarabu. Adarsu la ashiru, somo la 10. Somo letu la 10 limegawanyika sehemu mbili. Leo tunaanza sehemu ya kwanza, tutahesabu namba 1 hadi namba 20 ndio tutajifunza. Kisha siku nyingine tutaendelea biidhnillah namba 21 na kuendelea, tutaendelea kujifunza. Kwa hiyo leo tupo somo la 10 lakini sehemu ya kwanza. Somo la 10 sehemu ya kwanza. Mada ya somo letu la 10, mada yake au maudhui yake inasema al-adadu. Al-adadu maana yake kuhesabu namba. Al-adadu kuhesabu namba au idadi ya namba. Hii ndio mada ya somo letu la 10. Kwa hiyo kama unahitaji yale masomo ya nyuma ambayo yamekupita, unaweza ukafuatilia TikTok yapo, YouTube yapo, na YouTube natumia Official Juma. Official Juma natumia YouTube, ukisearch basi utaweza kupata hizo darasa, au unaweza ukabonyeza linki kwenye bio yangu ya ambayo ipo TikTok, au kama upo Instagram kwenye bio yangu Instagram kuna linki, ukibonyeza utaona tena linki nyingine ya YouTube, ukiingia utakuta darasa zote. Kwa hiyo kabla ya kuanza kwenye somo letu la leo, nilikuwa napenda kukumbusha kwamba nina magrupu mawili mimi Telegram nafundisha. Grupu la kwanza nafundisha lugha ya Kiarabu. Kitabu tunachokisoma huko kwenye grupu la Telegram sifundishi sehemu yoyote, sifundishi TikTok wala YouTube. Kwa hiyo kitabu hicho ni maalum kwa watu ambao watalipia na malipo yake 10,000 kwa kila mwezi. Ilo grupu la kujifunza Kiarabu Telegram malipo yake 10,000 kwa kila mwezi kwa pesa ya Tanzania. Na nina grupu lingine Telegram pia la nahau. Ukitaka kujifunza nahau basi unakaribishwa, njoo tujifunze nahau. Kama unahitaji comment chini hapo, weka comment yako au njoo DM niambie kwamba mimi nahitaji, basi nitakupa namba yangu, tutawasiliana ili nikupe utaratibu zaidi tuweze kujifunza lugha ya Kiarabu. Naam, tunaendelea, tunaanza darasa letu la leo. Al-adadu, idadi ya namba au kuhesabu namba. Naam, namba moja inaitwa wahid. Wahid, namba moja. Ithnan, ithnan, namba mbili. Thalatha, thalatha, namba tatu. Arbaa, arbaa, namba nne. Khamsa, khamsa, namba tano. Sita, sita, namba sita. Saba, saba, namba saba. Thamania, thamania, namba nane. Tisa, tisa, namba tisa. Ashara, ashara, namba 10. Kam yauman fil usbu'i? Kam yauman, kuna siku ngapi? Fil usbu'i, katika wiki. Kam yauman fil usbu'i, kuna siku ngapi katika wiki? Kwa mtu akikuuliza hivyo utamjibu fil usbu'i, katika wiki. Fil usbu'i, jibu lake hapo halijawekwa. Kwa hiyo mimi ninalisoma tu, lakini halijaandikwa hapo jibu lake, limewekwa tu swali basi. Fil usbu'i, katika wiki. Thalathatu, sab'atu ayamin, kuna siku saba. Fil usbu'i sab'atu ayamin, katika wiki kuna siku saba. Hilo ndio jibu. Tunaendelea kushoto hapo kuna wanawake hao. Tuna sawa eh? Kam mudarrisa fi sura, kam mudarrisatan fi sura, kuna walimu wangapi kwenye picha? Kam mudarrisatan fi sura, kuna walimu wangapi kwenye picha?
Kuna watatu, moja, mbili, tatu. Kwa hiyo tutasema fisura, kwenye picha, thalathu mudarrisati, thalathu mudarrisatin, kwenye picha kuna walimu watatu, walimu wa kike hao. Fisura, kwenye picha, thalathu mudarrisatin, kuna walimu watatu. Tunaendelea picha inayofuata. Kam kitaban ala almaktabi, kuna vitabu vingapi juu ya meza? Kam kitaban, kuna vitabu vingapi ala almaktabi, juu ya meza? Mimi naviona kama viko vitano hivi, si ni vitano, si moja, mbili, tatu, nne, kama vinne. Tufanye ni vinne. Tutasema alal maktabi, juu ya meza, arbaatu kutubi, kuna vitabu vinne. Alal maktabi, juu ya meza, arbaatu kutubin, arbaatu kutubin, kuna vitabu vinne. Arba ni namba 4, arbaatu. Kwa hiyo kuna vitabu vinne, unajibu hivyo. Tunaendelea. Kam dikan fil hadiqa, kam dikan, kuna jogoo wangapi, fil hadiqa, kwenye bustani. Kam dikan fil hadiqa, kuna jogoo wangapi kwenye bustani? Moja, mbili, tatu, nne, wako wanne. Tutajibu fil hadiqa, kwenye bustani, arbaatu duyukin, kuna majogoo au kuna jogoo wanne. Sawa, eh? Arbaatu duyukin, duyukin ni wingi, jogoo wengi ndio inaitwa duyukin, jogoo mmoja dikun. Kwa hiyo fil hadiqa, kwenye bustani, arbaatu duyukin, duyukin, kuna majogoo au kuna jogoo wangapi? Wanne. Tuliishia namba 10 kwa Kiarabu, 10 inaitwa ashara. Tunaendelea namba 11, ahada ashara, ahada ashara, namba 11. Ithna ashara, ithna ashara, namba 12. Thalathata ashara, thalathata ashara, 13. Arbaata ashara, arbaata ashara, 14. Khamsata ashara, khamsata ashara, 15. Sittata ashara, sittata ashara, 16. Sabata ashara, sabata ashara, 17. Thamaniyata ashara, thamaniyata ashara, 18. Tisata ashara, tisata ashara, 19. Ishirun, ishirun, 20. Kwa hiyo Kiswahili maneno mengi tumeyatoa katika Kiarabu. Kwa hiyo sisi Kiswahili tunasema 20, Waarabu wanasema ishirun, ishirun. Waarabu wanasema sita, sisi tunasema sita. Sawa, Waarabu wanaikaza ile ta, sita. Sisi Waswahili sita. Kwa hiyo namba zingine za Kiswahili zinafanana matamshi yake na lugha ya Kiarabu. Hapo kuna maswali yanauliza kam twaliban fil fasli, kam twaliban fil fasli, kuna wanafunzi wangapi darasani? Hapa sijui kwa ngapi wala sijawahesabu, lakini tufanye labda 17 tufanye. Tutasema fil fasli, darasani, sab'ata ashara twaliba, kuna wanafunzi 17. 17 kwa Kiarabu inaitwa sab'ata ashara. Na kama ni wanafunzi 18 utasema thamaniyata ashara. Fil fasli thamaniyata ashara twaliba, darasani kuna wanafunzi 18 kama wapo 18. Sawa. Tunaendelea. Kam musliman fil masjidi, kam musliman fil masjidi, kuna Waislamu wangapi msikitini? Kuna Waislamu wangapi msikitini? Utajibu fil masjidi, msikitini, sab'atu muslimatin, kuna Waislamu 7. Si wapo wangapi hapo? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kama 10 hivi au 11. Kama ni 11 utasema fil masjidi ahada ashara muslima, msikitini kuna Waislamu 11. Kama wapo 13 utasema fil masjidi, msikitini, thalathata ashara muslima, thalathata ashara muslima, kuna Waislamu 13. Kama ni 13 hapo sijawahesabu vizuri.
Hapa kuna picha ya wachezaji. Kam laiban fil maidani, kam laiban fil maidani, kuna wachezaji wangapi uwanjani? Wachezaji hao wanajulikana ni 11. Tutasema fil maidani, uwanjani. 11 inaitwaje kwa Kiarabu? Ni ahada ashara. Kwa hiyo tutasema fil maidani, uwanjani, ahada ashara laiban, kuna wachezaji 11. Fil maidani ahada ashara laiba, uwanjani kuna wachezaji 11. Kam kuban fi sura, kam kuban fi sura, kuna vikombe vingapi? Kuna glasi ngapi kwenye picha? Kuna glasi ngapi kwenye picha? Kam kuban fi sura, kuna 3, 6, 9, 12. Kwa hiyo tutasema fi sura, kwenye picha, ithna ashara kuban, kuna glasi 12. Ithna ashara kuban, kuna glasi 12. Fi sura, kwenye picha, ithna ashara kuba, kuna glasi 12. Kwa hiyo darasa letu la leo la 10 sehemu ya kwanza tunaishia hapa. Biidhnillah, siku nyingine tunaendelea somo hili la 10, lakini ni sehemu ya pili. Tutaendelea kuanzia namba 21 na kuendelea. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.